I've been playing in the rain at Jabulani.
Tangu uhuru wa Tanganyika wa mwaka 1961 hadi sasa ni kipindi kirefu. Watanganyika kwa nyakati tofauti wameona viongozi wazuri na viongozi wabaya katika kila sekta. Usione watu wamekaa kimya, wanafahamu yote na wakikupenda wanaweza kukusimulia habari za viongozi wao, ziwe mbaya au nzuri, wabovu na imara kwa nyakati zao. Hiyo ilani ilimvutia mno MwAnA kWeTu na yeye kutamani kusimuliwa habari za viongozi wazuri na kwa wabovu waliowahi kukutana nao au jamaa. Sisi ni maktaba zaidi ya maktaba yenu iliyokufa. Sisi ni maktaba hai, maana haya tunayokusimulia tuliyaishi na kuyaona kwa ndimi zetu, kwa macho yetu. Kwa hiyo bwana mdogo Makwega, hauna haja ya kwenda maktaba kila wakati. Muda mwingine unawasiliana na maktaba hai na mambo yatakuwa sawa. Haya msikilizaji wangu, ni maneno ya wazee wa Radio Tanzania Dar es Salaam wakimwambia MwAnA kWeTu, ambapo wakati huo alikuwa kijana mdogo na ndiyo anaanza kazi. Na siku hii walikuwapo jamaa wawili, Injinia Isaya Odinga na mtangazaji mkongwe wakati huo Malima Delema.
And love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. We have had a lovely day.
Mahusiano baina ya mkubwa na wafanyakazi lazima yawe ya kidugu. Hilo ndilo jambo la msingi, maana kazi hiyo inafanywa na wafanyakazi wa chini katika boma lenu. Haiwezekani wewe mkuu wa boma ukajifanya unawapenda watu wa boma lingine wakati boma lako hali ni mbaya. Unaanza na boma lako, alafu ndipo unakwenda katika boma la jirani. Hapo siku hiyo MwAnA kWeTu akawa anacheka tu. Wazee wa RTV wanatoa somo la mahusiano kazini baina ya viongozi na wafanyakazi wao wa chini.
Find romance at Jabulani. I said you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
Injinia Odinga akasema, nyinyi mara nyingi mnamnukuu Brigedia Hashim Mbita tu. Ni kweli alifanya kazi na Mwalimu Nyerere, lakini wapo Watanzania wengi walionyesha uongozi wa mfano baada ya uhuru. Ndugu Odinga ambaye alikuwa na udugu na mwanahabari mkongwe ambaye sasa ni marehemu Agora Nduru, ambaye ameandika vitabu vingi sana. Isaya Odinga akasema yeye alikuwa akifanya kazi ya kurekodi vipindi vingi akizunguka nchi nzima huku akishirikiana na wizara tele. Kuna wakati walikwenda Mwanza kurekodi vipindi vya utamaduni na michezo, na kazi hiyo walishirikiana na Wizara ya Michezo ya Tanzania. Wakati huo idara hiyo ilikuwa ikiongozwa na ndugu mmoja kutoka Zanzibar aliyefahamika kama Henry Ramadhani, akishika cheo cha mkurugenzi wa maendeleo ya michezo nchini. MwAnA kWeTu akauliza, kumbe Wazanzibari walishakikalia kiti hicho eh?
Malima Ndelema akajibu, mbona marehemu Thabit Kombo alikuwa waziri na yeye akitokea Zanzibar? Kikosi cha RTD kilifika Mwanza na wale wa utamaduni wakizunguka huku na kule vijijini kurekodi ngoma hizo za tamaduni za Tanzania. Huku wale wa michezo walikuwa sambamba na mkurugenzi wao na mkurugenzi Henry Ramadhani ambaye alitembelea chuo cha maendeleo ya michezo Malya ambacho kilikuwa chini yao. Walipomaliza kurekodi ngoma hizo, walipokelewa Malya na kupewa nyumba ya kukaa kando ya chuo hiki na kufanya kazi kadhaa za michezo. Tulipofika Malya mkurugenzi Henry Ramadhani, tulibaini alikuwa ameshakaa hapo kwa majuma zaidi ya mawili, huku akiingia madarasani akifundisha masomo ya michezo na wanachuo hao mithili ya yeye ni mwalimu au mkufunzi, kumbe ndiye mkurugenzi wa maendeleo ya michezo wa taifa. Akiamka asubuhi huku akikimbia mchaka mchaka na wanachuo hao, akiimbisha nyimbo kadhaa na baadaye kuingia madarasani kusomesha. Mkurugenzi Ramadhani tulikaa naye katika nyumba za chuo hiki, huku mara nyingi akichinja mbuzi na kuwagawia wafanyakazi wa taasisi hiyo nyama hizo na kuzipeleka majumbani mwao wakati wao wafanyakazi wapo kazini. Na wafanyakazi waliporudi majumbani mwao walishangaa kuona vifurushi vya nyama za mbuzi. Wafanyakazi wanashangaa nyama hizi zimetoka wapi? Majibu yalipatikana kuwa mkurugenzi Ramadhani amewagawia. Watumishi hao pia walitatuliwa hata shida zao za kiutumishi na hata wakufunga tena safari ndefu za Dar es Salaam wizarani kupeleka shida zao. Kwa faida tu ya msikilizaji wa Mwanakwetu na kuomba ufahamu zaidi juu ya mkurugenzi Henry Ramadhani. Huyu alikuwa na udugu na Jaji Agustino Ramadhani ambaye aliwahi kuwa jaji mkuu wa Tanzania.
What rule of law means is that nobody is above the law. Every person
Jaji Agustino Ramadhani ambaye pia aliwahi kuwa jaji mkuu wa mahakama ya Zanzibar, hapa anasema unaposema juu ya utawala wa sheria, tafsiri yake hakuna yoyote miongoni mwetu ambaye yupo juu ya sheria. Kila mtu lazima atende mambo yake, aenende na aishi kulingana na sheria.
Has to behave, has to act, and to conduct himself or herself and affairs according to law.
Pia Henry Ramadhani alikuwa na udugu na askofu mkuu wa zamani wa kanisa la Anglican la Tanzania, Baba Askofu John Ramadhani. Haya anasema mtangazaji Malima Ndelema, huku akiongeza kuwa mkurugenzi ni neno linaloundwa na maneno mawili ya Kibantu, mkuru na neno ngenzi. Mkuru maana yake mkuu na ngezi maana yake nyumba, kaya au boma. Kwa pamoja ikimaanisha mkuu wa boma, mkuu wa nyumba au mkuu wa kaya. Wewe kama mkuu wa boma una wajibu wa kutambua kuwa ngenzi, boma, nyumba au kaya ili ikamilike lazima iwe na watu. Hakuna nyumba tupu ikaitwa kaya. Je, hao watu unaishi nao, unakaa nao vizuri? Kwa hiyo hii ngenzi inaweza kuwa idara, taasisi, halmashauri, wilaya, mkoa, wizara, hata ofisi yoyote ya umma. Je, mnakaaje? Je, mnaishije? Kumbuka umo wapo watu, hakuna magogo, mawe, umo kuna binadamu. Na wewe ni kiongozi wa watu, sio kiongozi wa karatasi. Wewe sio kiongozi wa mawe, wewe sio kiongozi wa magogo, na wewe sio kiongozi wa majengo. Lazima ukae nao vizuri kama alivyofanya marehemu Henry Ramadhani. Hawa watu wana mahitaji yao ya msingi kama vile namna ya kuishi, wanapougua wapate matibabu na hata wakifa wazikwe kwa heshima zote. Jitahidi haya mambo yawe yanapatikana na tena kwa wakati. Mwanakwetu alipoambiwa hayo, aliagana na wazee hao na kurudi zake nyumbani kwake Mbagala, huku akiwa amepata jambo jipya akilini mwake. Kumbuka huyu ni Mwanakwetu, kijana mdogo. Mwanakwetu siku ya leo anasema nini? Kikubwa tukumbuke, katika kila sehemu ya kazi lazima pawepo na mahusiano mazuri na ya kidugu, kila mmoja akijali mahitaji ya mwenzake. Hawa wazee wa RTD walisema tangu uhuru wa Tanganyika mwaka 1961 hadi sasa ni kipindi kirefu. Watanganyika kwa nyakati tofauti wamewaona viongozi wazuri na viongozi wabaya katika kila sekta.
Usione watu wamekaa kimya, wanafahamu yote, na wakikupenda wanaweza kukusimulia habari za viongozi wao waliokuwa wazuri na hata kusimulia habari za viongozi wabovu kwa nyakati zao. Kwa hiyo msikilizaji wangu, Mwanakwetu leo hii ameamua kwako wewe msikilizaji wake akusimulie simulizi hii ya kiongozi mzuri marehemu Henry Ramadhani ambaye alikuwa mkurugenzi wa maendeleo ya michezo wa taifa nchini Tanzania. Mwanakwetu upo? Kumbuka tu, msihangaikie maktaba mfu, hangaikieni maktaba hai. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.